Refresh.
But of course on the other side tupo na Haitham Kim kwenye Refresh leo, na ameachia kazi yake mpya ambayo inaitwa Pasikona. Ni kazi ambayo pia ameizungumzia leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Aim ya kuachia ngoma ya design hiyo ni ipi? The idea behind your video and stuff like that.
Pasikona ni nyimbo ambayo yani nimemzungumzia mtu ambaye anapenda kufuatilia maisha ya mtu kuliko kufanya maisha yake mwenyewe, na nimechukulia kwa urahisi zaidi kwenye upande wa mpira kama mfano hai. For instance, labda kuna timu mbili za upinzani, Simba na Yanga. Lakini Simba ikaamua kutoa pasi kwa mchezaji wa Simba, lakini kwa bahati mbaya ile pasi haikufika ikatoka nje, means itakuwa ni kona. Ina maana umeipa opportunity timu nyingine kuweza kufanya ushindi. Na ni sawa sawa na mtu ambaye unamfuatilia maisha yake ukitegemea labda one day atafeli, lakini kumbe kumfuatilia kwako kunampa yeye opportunity ya kuendelea kufanikiwa kwenye maisha. Yeah.
Na umeifanya video katika namna ya Uswahilini. Nani alikupa hiyo idea? Nani alikushauri kwamba ufanyie Uswahilini vile?
Kwanza ni maudhui ya nyimbo. Tukizungumzia maudhui ya nyimbo mduara, huwezi kufanya nyimbo ya mduara alafu ukaenda labda for instance labda kwenye mahoteli, yani kwenye mazingira fulani ambayo ni ya kishua, unajua. So tulifikiria tufanye kitu Kiafrika, Kiuswahili kama mandhari ya nyimbo, na mtu ambaye alikuja na hiyo idea script nzima ni director.
And once in a while, you guys mlikuwa mnaenda back and forth pamoja na producer Daxo Chali kutoka MJ Records. Alichokizungumza Daxo Chali ni kwamba rumors ambazo nyie mlianzisha kuhusiana na yeye kuwataka kimapenzi ni kwamba mlikosa tu cha kufanya, kwamba muziki wenyewe mlikuwa hauwezi and many stuff ambazo zilizungumzwa. Yeye kutokuamini kwenye kipaji chako na muziki ambao unafanya, how does it make you feel?
Mimi siamini kama tulikuwa hatuna issue. Labda niseme mpaka aliamua kufanya kazi na sisi na mpaka tulipoamua kurekodi pale, na maana aliona uwezo wetu. Kwanza alikubali kile kitu ambacho mimi nafanya Haitham kama Haitham. Sidhani kama ningekuwa naimba vibaya ningekuwa kwenye sehemu kama ile. Sidhani kama ningekuwa naimba vibaya ningeweza kucollaborate. Nimeshafanya kazi na wasanii wengi. Nimesha collaborate kwenye nyimbo ya Sugu Freedom, nimesha collaborate kwenye nyimbo ya Madee Miguu Pande, nimefanya Fundi ya Temba, nimefanya Kila Wakati ya Marehemu Godzilla na Jinako. So mimi naamini aliona uwezo wangu kwanza. Lakini ila tu ni changamoto ambayo ilitokea kwa aliongea hivyo ili afiche tu aibu yake, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa investor. Hakuwa mtu ambaye ana focus kwenye biashara. Kama angekuwa ni mtu ambaye ana focus kwenye biashara, sidhani kama angeleta ile migogoro na plani zetu ambazo tulikuwa tuna focus kufika mbali zingeishia pale. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni matatizo yake tu, lakini kusema eti mziki ulitushinda, kwa nini sasa hivi tunaendelea kufanya mziki? Kwani sasa hivi niko na Daxo Chali, niko MJ, lakini nimetoa Nimeakanyaga, ni ngoma kali, nimefanya Better Sound, ina production nzuri, nimetoa Kigogo, nimetoa Ni Wewe. So mimi naamini kitu kizuri kinatoka kwako wewe mwenyewe, sio mtu akufundishe kufanya kitu kizuri.
But also Haitham, I also need to ask kwa sababu naona sasa hivi Paradise kumepoa sasa hivi kidogo, kuna amani imetawala, si ndio? Kwa sababu a while back wewe pamoja na mume wako mlivurugana kidogo hivi, na chanzo kubwa ilikuwa inasemekana ni Amber Lulu. But right now tunaona kwamba kila kitu kipo sawa, sio mbaya pia kama ulivyozungumzia mwanzoni mlivyokuwa mmefarakana, sio mbaya sasa hivi ukatuambia mlipatana vipi, how was it, na sasa hivi mahusiano yenu yako strong kiasi gani?
Labda niseme nikimzungumzia Amber, mimi huwaga napendaga kumuita kidudu mtu, yani kinyakunyaku fulani hivi, unajua eh? Yani ni mtu ambaye kinapenda sana, yani naweza nikakiita kinapenda kuingilia maisha ya watu, kwa sababu yeye ana future yake, anahitaji kutengeneza maisha yake na sio kufuatilia waume za watu au maboyfriend za watu. Amber hana historia nzuri. Amber hana historia kusema huyu ni mwanaume wangu ni wa kwangu mimi. Ukisikia huyu ni mwanaume wangu kichunguza, basi kamuiba kwa rafiki, au ukisikia mume basi mume wa mtu, unajua. Kwa hiyo kwanza nilivyoona tu ile situation, nilimwangalia kwanza huyu mtu aliyefanya hili tukio ni nani? Nikakuta kwamba ni Amber, kwanza haikunipa shida, nikaona okay. Alafu nikaangalia pia upande wa pili. Aliye respond nani? Mume wangu. Okay. Kwa nini aliamua kurespond? Kwa hiyo kuja kugundua na kupata ushahidi na maelezo yao, nilivyokuja kukusanya huyu kasema hivi, kasema hivi, nikakuta okay, kumbe ile ilikuwa ni show off ya mitandaoni tu. Amber na ile kitu, akikutana na mtu kama ni handsome, hata kama hamjui, kakutana naye tu, hata mfano labda kwenye sehemu labda duka la nguo, anaweza akamwambia, "Hey kaka, nimekupenda, naomba tupige picha." Akipiga picha, anaweza akapost Instagram akaandika mpenzi mpya. Sasa kama ameandika mpenzi mpya, ina maana wewe hauna limitation ya page yake. So kile kitu nahisi walikutana tu na mume wangu Boshen, walikuwa tu wana have fun kwa sababu hawakuwepo wao peke yao, walikuwa na watu wengine.
So aliamua tu kuchukua clip video na Bosha akaona ni kitu cha kawaida kwa sababu mke wangu anamjua Amber na mimi Amber nishai kufanya naye kazi. Kwa hiyo hawezi kuichukulia tofauti, lakini vitu alivyoenda kuvifanya Amber, akaposti makopa, mara sijui akaposti sijui nini, baadaye akaanza kunipa vijembe na nini. By the way, kile kipindi iliniuma. Yaani wala nisiseme dhambi iliniuma kwa sababu mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo nilivyoona vile, lakini nilifuata tu taratibu, nikakaa na wazazi wa pande mbili zote zilikaa kwa sababu sisi ni mke na mume ambao ni ndoa, sio boyfriend and girlfriend. Kwa hiyo kuna taratibu, sisi hatujiamulii tu wenyewe. Kwa hiyo tukaona okay na tukasolve it out na kila kitu kikaenda poa.
Refresh.